Haiwezekani kwamba ndege ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu, ina ndege nyingi, barabara iko na routes nyingi, inakuwaje inafanya hasara mwaka baada ya mwingine? Pili, wakati mkubwa aliyekuweko mwanzo Titus Naikuni alipotoka hakufuatiliwa, akawa ni mwenye kujibu masuala yaliyotokana na ubadhirifu wa pesa ambao wahasibu waligundua. Kwa hivyo imeleta taswira kwamba hasara ya KQ imekuwa ni ya makusudi ili ionekane kama ngamia aliye jangwani ikawa hana maji miaka mingi akaribia kufa, kisha waambiwe ah, huyu ngamia hana faida, akaribia kufa. Ndio hadithi ya KQ.
Nani alipaswa kumchukulia hatua bosi aliyepita aliyekuwa madarakani wakati huo?
Eti nani kumchukulia mashtaka?
Ndivyo.
Mamangu, serikali ndiyo inayofaa kuwa ni yenye kuchangamkia masuala ya ubadhirifu wa pesa, na ikumbuke kwamba wakati kumekuwa na tetesi kwamba KQ yataka kutaifishwa, mikono umeonyoshea wakubwa serikalini, na si wakubwa hivi hivi, wakubwa katika vyeo vikuu kabisa serikalini ambao nia yao ni KQ iwe chini ya Kenya Airport Authority, na Kenya Airport Authority ikitaifishwa pia nayo iwe inaenda katika mikono ya watu binafsi.
Sasa bunge limekuja na maazimio kwamba inakataa KQ kuchukua kwanza uwanja wa Jomo Kenyatta ili angalau kuweza kufidia hasara yake, lakini vile vile uwanja wa Jomo Kenyatta na hata mamlaka ya anga basi vyote viwe chini ya usimamizi wa pamoja. Nyinyi maamuzi ya bunge mmeyapokeaje?
Dadangu, bunge letu Kenya limekuwa si bunge tena. Maamuzi mengi yanayofanywa katika bunge si maamuzi huru, ni maamuzi ambayo yamekuwa ni yenye kuchangiwa nje ya bunge na wakubwa wa serikali walio na ushawishi mkubwa. Ikumbuka kwamba kwa sasa hakuna upinzani bungeni, na wabunge wengi walio katika bunge letu la Kenya ni wale ambao humshabikia wakubwa wa vyama vyao. Kwa hivyo uamuzi wa bunge ni uamuzi ambao utakuwa ni wenye kuingiliana na walio na malengo fulani. Kwa hivyo swala zima la KQ halitokuwa ni lenye kupokelewa vizuri hadi ukweli kamili uwe ni wenye kutathminiwa na kuwa hadharani.
Dr. Alutalala Mukhwana huyo ni mwanasheria lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala.